Baba mtakatifu na Mungu wetu, asante Bwana kwa wema wako. Ninaomba Bwana jina lako litukuzwe tena siku ya leo. Tunaingia katika ujumbe huu wa siku za mwisho. Ninaomba nguvu zako na uwezo wako tunapoingia katika utangulizi wake. Ninaomba Baba rehema zako pekee katika jina la Yesu, amina. Ya ndugu msikilizaji, leo nakuletea ujumbe wa siku za mwisho, ujumbe wa leo. Huu ujumbe unaitwa ujumbe wa malaika watatu, na leo tutakuwa na ujumbe wa malaika wa kwanza ili tuone utangulizi wake uko namna gani, lakini kadri tunavyoendelea tutaona hizo jumbe ziko namna gani. Kuna malaika wa kwanza, wa pili na watatu, alafu tutaona wanasema nini katika ujumbe huu. Ni ujumbe wa matayarisho wa kurudi kwa Yesu mara ya pili. Ujumbe huu kwa kweli nasema kwa wale ambao wanajitayarisha kurudi kwa Yesu, ujumbe huu ni mahususi kwao. Hebu tuweze kuona ni nini anasema mjumbe wa Mungu. Ujumbe wa leo, malaika wa kwanza. Roho ya unabii inasema nini kwenye kila neno muhimu kwenye Ufunuo 14 fungu la 6 na la 7. Ufunuo 14, Ufunuo 14 fungu la 6 na la 7. Anasema hivi kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Siyo itakuja, imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Hili ni tangazo ambalo linatangazwa kwa yani kipindi kabla tu Yesu hajarudi. Na tangazo hili lipo sasa hivi. Unaweza ukasema labda ni geni, lipo. Shetani anajitahidi sana kuwafanya watu wasihubiri hili tangazo. Limewekwa kwenye Ufunuo kwamba hili tangazo litatangulia, ndiyo Yesu anakuja. Yaani hili tangazo linafananishwa na pale Sodoma na Gomora wakati malaika wanaenda kuangamiza ile mji Sodoma na Gomora. Walienda malaika watatu na wenyewe wakatoa tangazo, wakaambia peleka hizi habari huko. Lutu akaenda akapeleka habari kwa wana na wana zake na wana na wana zake, na waambie kwamba waelezee na watu wengine huko, wakawaambia, lakini haikuwezekana. Tangazo, malaika watatu Sodoma na Gomora. Lakini hapa napo kabla ya kuangamizwa dunia, malaika watatu wanakuja hawa, na wenyewe wana ujumbe huo. Ndio msingi wa ujumbe wa malaika hawa watatu. Moyo wa utambulisho wa Waadventista na utume wake ni huu ujumbe wa malaika watatu. Unatakiwa kuhubiriwa kwa nguvu sasa katika kipindi hiki, kwamba mcheni Mungu na kumtukuza, yaani sio kufanya mchezo mchezo. Hebu tuende kifungu kwa kifungu, kutumia roho ya unabii ya mama huyu ambaye amejaliwa kutufunulia na kufafanua mambo ya Biblia, maarifa ambayo wala hayana upinzani katika Biblia. Mama White, ukienda katika kitabu cha The Great Controversy, maandiko ya awali na ushuhuda wa kanisa na masomo na Christ Object Lesson, hivyo vitabu vinatuambia mambo fulani katika ujumbe huu. Kwa hiyo tukienda kifungu kwa kifungu nakuta kwamba malaika mwingine anaruka katikati ya mbingu. Huyo malaika anayeruka katikati ya mbingu ni viashiria. Kitabu cha Ufunuo kimeandikwa kwa symbols, kwa stiali, kwa mifano. Kwa hiyo unapoona malaika anaashiria watu wanaopeleka ujumbe, na kuruka katikati ya mbingu ni ile spidi, haraka, kwamba Yesu anarudi. Kwa hiyo ujumbe huu ni wa haraka. Kwa hiyo ina maana kwamba malaika anaashiria watu au haraka inayoinuliwa na Mungu kutangaza ukweli wake. Lakini vile vile malaika anawakilishwa kwa Kama wakiruka katikati ya mbingu wakitangaza kwa ulimwengu ujumbe wa onyo. Malaika hawa wanawakilisha wale wanaopokea ukweli wa Mungu kuutangaza kwa nguvu kwa ulimwengu, kwa ulimwengu. The Great Controversy, ukurasa 313 na ukurasa 313. Kwa hiyo ujumbe wa mahubiri, kukimbia kunaonyesha haraka, wepesi, asili ya mbinguni. Ujumbe hautokani na mwanadamu. Kwa hiyo ujumbe huu ni wa Mungu. Mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu. Ana injili ya milele. Injili tunaifahamu, injili tunaifahamu, ni habari njema inayoujia ulimwengu ya wokovu ambayo sisi wala hatukustahili. Ni habari njema. Kwa hiyo ujumbe huu utakuwa unasema habari njema kwamba jamani, Yesu anaokoa, mwaminini Yesu. Yesu watakaotubu watapokelewa. Ndiyo injili kwamba Yesu alikufa msalabani kwa ajili yetu. Wale ambao kwa kweli wametanga mbali, wale ambao tumekuwa hatujiwezi na miili yetu hatujiwezi, tumtegemee Mungu. Yesu alikuja kuonyesha kwamba tunatakiwa kumtegemea yeye ili tuweze kuokolewa. Na kumtegemea, neno moja linatumika tu ni imani, tumwamini yeye, ndio injili hiyo. Lakini tukishaenda hapo tumche Mungu, yaani baada ya kumtegemea tumekubalika, tumekuwa na title ya kukubalika. Sasa tumche yeye ili tupate sasa utakaso, sanctification. Tumche yeye, mcheni na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Yaani hukumu sasa iko, imekuja, ipo tayari. Yaani kati ya fundisho ambalo liko tofauti la Waadventista wa Sabato, liko tofauti na madhehebu mengine yote ya Kikristo. Ni saa ya hukumu sasa hivi kuwepo, inaitwa hukumu ya upelelezi. Yaani wengine wanapiga vita, lakini ipo. Wengine wanasema mbona imeandikwa mara chache sana. Hata kama ingeandikwa mara moja, ipo na imetolewa kwa mifano, imetolewa kwa mifano. Yesu alitoa kwa mfano wakati ule wa harusi, kipindi cha harusi, yule asiyekuwa na vazi akawa anapita Yesu anachunguza, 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 anachunguza. Na kuna wengine walikuwa wameingia kwa great crush, wameingia humo bila vazi, lakini linafanana fanana, yani maana yake waliingia na ibada inayofanana fanana, ila wanajifanya wacha Mungu, lakini Yesu akaingia na vazi lake. Kila akimkaribia namna hii vazi linatofautiana. Yaani kila akimkaribia namna hii vazi linatofautiana. Anamwambia, ndugu, umeingiaje humu? Umeingiaje humu? Kwa sababu lazima kwanza kuwe na upelelezi kwa wale walioingia, yaani wale waliokuwa wanapelelezwa wameshaingia tayari. Ndio maana hukumu ya upelelezi inaanza kwa watu walioko kanisani, inaanza watu waliokufa kwanza, halafu inakuja kwa watu walio kanisani, kwa sababu ya ile vazi. Akiingia namna hii anajiona, anatakiwa akiingia, akifika karibu na wewe, akikuangalia namna hii, mpaka Yesu ulivyobadilika, anajiona yeye mwenyewe kama dhahabu inayong'aa. Yaani dhahabu inayong'aa ukipita karibu unajiona, yaani unafanana na yeye, unafanana na yeye. Kwa hiyo ujumbe wa kuhesabiwa haki kwa imani ndio ujumbe huu ambao tunao nao, ujumbe wa kuhesabiwa haki kwa imani. Matukio yanayotokea sasa hivi, aidha upate shida au upate nani, unatakiwa sasa kutembea kwa imani, kuthibitisha imani yako. Ujumbe wa kuhesabiwa haki kwa imani ni ujumbe wa malaika watatu. Hiyo ni Review and Herald ukurasa ya Aprili 1, 1890. Ni ujumbe wa sasa hivi. Lakini sasa hivi watu wamesema kwamba wakipata shida wanaanza watu kuomba, wanaomba, wanaomba, Mungu nisaidie, nisaidie, Mungu nipone, nisaidie nipate mali, badala ya kuomba kwamba waweze kukubalika mbinguni, waweze kuhesabiwa haki. Ni ujumbe ambao unaenda kwa imani kumtaka Yesu, kwa sababu Yesu yuko patakatifu pa patakatifu. Sasa hivi maombi yako ukiyatuma yanaenda moja kwa moja mpaka pale, yanachukua ile maombi ya Yesu, uvumba ule yanaenda pale, yanakubalika. Yaani unatakiwa kujidhiri kweli kweli Yesu anapokaribia kurudi. Lakini inawezekana kanisani ukawa watu wamelala usingizi, wasijue kwamba sasa hivi ujumbe huu una haraka kweli kweli.
Na ndiyo maana sasa hivi watu wa Adventista wa Sabato wengi waliolala wanaingia, watu wanaingia sasa hivi kutoka Roman Catholic, watu wanaingia sasa hivi kutoka kwa Waislamu wanaingia sasa hivi. Nimesikia nchi za Dubai huko, nchi za Uarabuni, nchi za Japani ambazo kwa kweli Ukristo ulikuwa ni mgumu, watu wanakubali injili ya milele, wanakubali. Wewe ulioko humo ndani umelala, na kama umelala, ujumbe huu ukiisha, kutakuwa na pepeto, kutakuwa ndani yake na kutapikwa, kwa sababu utakuwa ni vuguvugu na kwenda kanisani, lakini huna mpango wowote wa kwenda mbinguni. Ujumbe wa malaika wa kwanza huu unajulisha injili kamili kwamba dhabihu ya Kristo, haki yake na nguvu zake za kuokoa zipo sasa hivi zinatenda kazi, zinatenda kazi kwa madhubuti zaidi, kwa uhakika zaidi. Ujumbe wa mahubiri haya, injili sio mpya, ni habari njema ya neema na nguvu za Yesu za kurejesha picha ya Mungu ndani ya mwanadamu. Yaani ajenda ya Yesu kuja hapa, wengine watasema tu yani huyu Yesu alikuwa nani, alikuwa sijui mwanadamu, alikuwa nani, lakini ajenda yake kubwa ni neema ya nguvu za Yesu za kurejesha picha ya Mungu ndani ya mwanadamu. Malaika watatu wanabeba injili moja, wokovu kupitia Kristo peke yake, lakini sasa wanaunganishwa na onyo la mwisho kabla ya hukumu. Kila taifa yani litahubiriwa kabla Yesu hajaja. Hakuna taifa ambalo injili ya Yesu haitakuwa imefikiwa. Lazima kila moja, kila taifa, kabila na lugha na jamaa, kila moja. Roho ya unabii, maana yake ni nini hii? Kazi ya malaika huyu iko ulimwenguni kote, ni ujumbe wa mwisho wa rehema kutolewa kwa ulimwengu. The Great Controversy, ukurasa 311. Roho ya unabii inaelezea Mungu anatoa wito kwa juhudi za kimishonari kutoka kwa kila muumini. Ujumbe lazima uende kwa ulimwengu wote. Christ Object Lesson 228. Ujumbe wa mahubiri upeo ni wa ulimwengu wote, hakuna kabila, lugha au rangi iliyoachwa. Ujumbe huu unaonyesha kabisa kwamba utatolewa kwa sauti kubwa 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 sana. Unamaanisha kwamba ujumbe lazima utolewe kwa nguvu na usadikisho mkubwa. Na hii imetolewa na mama huyu ambaye alionyeshwa, ambaye wengi wanaweza kuwa wanabeza kwa sababu wanajilinganisha kwa mambo aliyoyasema. Amesema mambo ya afya, amesema mambo ya wokovu, ameyasema kabisa kwamba utatolewa kwa nguvu kubwa sana kabla Yesu hajarudi, na kutakuwa na nguvu na uamsho mkubwa sana, na watu watatembea kwa imani wakimsubiri Yesu kuja. Tangazo lazima liwekwe wazi ili wote wanaoweza kuelewa ukweli waelewe. The Great Controversy, ukurasa 312. Maelezo ya mahubiri huu sio kunong'ona, haiwezekani. Ni ya haraka, ya ujasiri, ya umma, ya uwazi. Wajumbe wa Mungu wanapaswa kusema kwa nguvu za Roho Mtakatifu, sio kwa hofu. Na bahati mbaya shetani naye ujumbe huu baada ya kuamka naye kaamka kulitia kanisa la Mungu usingizi, kulala, lisihubiri ujumbe. Na mara nyingine kuamka na kuhubiri habari ya utajirisho na kuhubiri habari ya mafanikio. Anasema hayo mambo ya mafanikio, utafuteni ufalme wa mbinguni na mengine yote mtazidishiwa. Amesema hayo mengine yawekeni pembeni, lakini uhubiriwe ujumbe huo, atawafanikisha, atawawezesha, atawatafutia jinsi ya kuishi katika ulimwengu huu. Sio kwamba uache kufanya kazi, hapana, fanya kazi, lakini hubiri ujumbe wa Mungu. Yeye atajua kwamba biashara yako ikue mpaka kiasi gani kama umeamua kupeleka ujumbe huu. Kwa hiyo hii ni rai kwa Waadventista wa Sabato kwamba sasa makanisa yote katika ulimwengu wote yaamuke kuhubiri ujumbe huu kwa nguvu. Yesu yuko karibu kurudi. Yesu yuko karibu kurudi. Na tutakapohubiri kwa kweli, Yesu anarudi, twende katika makao ya milele. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Amina.